Unazungumzaje mchezo wa leo na ushindi wa leo?
Kwanza napenda niwaambie, kwanza hongera kwa mashabiki wote wa Yanga, lakini pia tunasikitika Coastal Union tuliwaonea, tuliwadhulumu. Pesa ambayo tumeitoa kwa ajili ya kumnunua Mwamnyeto ni hela ndogo, haifanani na thamani ya Mwamnyeto. Kwa hiyo tunaomba irudiwe tena, tulipe tena upya ile pesa ya kumnunua Mwamnyeto. Lakini nje na hapo, leo tumeshuhudia mechi mbili. Sisi kiingilio tulichokitoa tumetoa kiingilio kidogo, lakini tumeangalia mechi mbili au tumeshuhudia mechi mbili kwa burudani nzuri. Kwa hiyo tunaomba mechi au kiingilio kirudiwe tena, tutoe tena hela. Leo tunaenda kuwakera wao, tunawakera wao, ishakereka.
Washakeleka huko.
Sisi tunaenda kuwakera. Mwarabu wa Nguruka tunaenda kumkera Mwarabu wa Nguruka. Sisi wao wana mpira biliani, si ndio eh? Sisi tumecheza mpira miogo, mpira ogo gumu, wao biliani nini nini, alafu wamekula sio pilau wala sio biliani, wamekula ubwabwa. Unajua kuna ubwabwa na wali eh? Ubwabwa kama mtepe mtepe. Kwa hiyo wale wamekula bwabwa. Mwarabu wa Nguruka tunakukera Mwarabu.
Mboto, unafurahia, unaonekana umefurahi sana. Unafurahia kwa sababu Yanga kashinda au unafurahia kwa sababu nyinyi mmeshinda Simba kafunga?
Tunafurahia vitu vyote vyote kwa sababu kwanza tuna ukiondoa kufurahia bado tunasononeka kwamba tumelipa pesa ndogo kwa Mwamnyeto. Tunaomba wewe huwezi kumlipa sijui milioni 100 sijui na ngapi, ndogo. Tulikuwa tunatakiwa sisi tutoe hela nyingi zaidi hapo, tutoe hata milioni 900. Umeelewa eh? Kwa hiyo hicho kitendo sisi tunatakiwa tukiangalie tena na TFF izingatie hilo. Tumenunua mtu kwa dhuluma, hela ndogo. Mwamnyeto, kazi anayoifanya Mwamnyeto sio milioni 100, ni milioni 949.35. Tunawakera wabeja mawe.
Wabeja baba. Wabeja Kolomba baba.
Eh bwana, tunawakera shuba kenge miti.
Washakeleka.
Kuelekea tarehe 7 Novemba.
Tarehe 7 mimi niliwaambia Simba ilipangwa mechi tarehe 18. Haji Manara akaongea akasema Yanga ikicheza tarehe 8, 18, 28 Yanga inashinda.
Sio kama mechi tarehe 7 haipo tena.
TFF wakaenda kubadilisha wakaweka tarehe 7, lakini walipoweka tarehe 7 tunajilaumu, tukaongea tarehe 7 mwezi wa 11, ukichukua 7 ukijumlisha 11 inakuja 18 ile ile. Kwa hiyo hawana walichokikimbia. Baada ya kustuka, walipostuka TFF walipostuka wameisogeza tena mbele, kwa sababu wamestuka kuna 7 na 11 ukijumlisha ni 18. Tunawakera.
Wameshakeleka.